What up and welcome back to my YouTube channel. Na kama kawaida is your boy Presenter Samuel, na kama kawaida tunasema here is the home of pleasure and treasure. Na kama kawaida leo nimekuletea mgeni Victor Picha. And nitampatia mic ajiintroduce, atuambie nini nimemleta hapa na tuambie mengi kumuhusu.
Aya, asante sana presenter Bramwell. Nashukuru sana kwa kunikaribisha hapa katika Presenter Samuel TV show. Nimekuja kwa ajili ya kushughulikia mambo kadha wa kadha ikiwemo uongozi na tukiwa kama Rongo University tunakaribia uchaguzi wa wanafunzi wa shule, viongozi wa shule. Kwa hivyo nimekuja ili niweze kuzungumza na wale ambao watatuchagua sisi kama kuwa viongozi wao, ili natumai kupitia kuzungumza huku kutaweza kuwashawishi wawili watatu ili tuweze kuwa tukizungumza lugha moja, na nashukuru sana kwa kunikaribisha.
So, ningetaka kuuliza swali moja before tuanze. Ningetaka tupee historia kiasi ya
Historia kidogo kuhusu safari yangu ya uongozi. Ningependa kusema nina historia ndefu kidogo ila bado safari. Kwanza hii uongozi naweza sema kwamba ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu katika sehemu mingi ambazo nimekuwa katika nyanja tofauti tofauti za uongozi, kuanzia shule ya chekechea kule chini, nilikuwa kiongozi wa kugawa uji. Na nikakuja shule ya primary, shule ya msingi, nimekuwa kiongozi katika nyanja mbalimbali ikiwemo kiranja wa usafi, na pia shule yetu ilikuwa ya juu zaidi, kwa hivyo pia tulikuwa na the full government, that is from the president and up to down. Na pia tulikuwa na koti where I served as a chief justice. Na to cut the long story short, nilimaliza kama head boy na nikaenda katika shule ya upili ambapo pia kuanzia kidato cha kwanza nilikuwa kiranja wa darasa na nimeendelea hivyo, pia nikasimamia usafi na mazingira katika shule, na kumalizia nilikuwa pia mwana kiranja mkuu wa kusimamia lugha, that is language policy, na pia clubs and society. Alafu nikamalizia kama deputy school captain. Nilikuwa msaidizi wa kiranja mkuu wa shule yote na tulikuwa tunaongoza wanafunzi zaidi ya 2,000. Kwa hivyo katika safari hii nimetoka nayo mbali na bado tunazidi nayo. Na nashukuru Mungu kwa sababu nilipokuja hapa nimekuwa kiongozi tangia mwanzo. Nimekuwa kiongozi wa wanafunzi wengi takriban 400 kwa darasa letu wanaofanya journalism and communication. Na nimekuwa kiranja wao wanaita class rep. Nimekuwa nikisaidiana nao katika nyanja mbalimbali. Na this is in terms of organization, organizing of classes, communicating to them. I can say I have created a good rapport with them. Kwa kawaida kuna wawili watatu ambao mtapitana kidogo, lakini baada ya hapo sikusimama pale. Nilihakikisha kwamba narudisha ule uhusiano, na wengi kabisa tumekuwa katika uhusiano mzuri na bado tunaendelea na huo uhusiano. Na hata tunapoongea tungali ofisini na bado tunafanya kazi kuhakikisha kwamba wanapata yale ambayo wanastahili kupata, ile service ambayo wanastahili kutimiziwa, wanatimiziwa. Kwa hivyo kwa kifupi, hivyo ndivyo naweza sema kuhusu safari yangu ya uongozi. Nimejaribu na uwezo, na sifanyi hii kazi peke yangu, kwamba nasaidiwa na maoni kutoka kwa wale ambao naongoza, na pia katika hii kazi ya kukuwa class rep nimekuwa nikisaidiana na wenzangu ambao tumekuwa tunafanya kazi kwa pamoja na kwa ushirikiano mkubwa kabisa ambao umetuwezesha kufika pale ambapo tumefika, na tumeweza kuachieve mingi kutokana na huo umoja, undugu na ushirikiano. Na tunashukuru wote ambao tumekuwa tunawaongoza kwa sababu kwa kiasi kubwa sana wameonesha ushirikiano wao kati yetu. Si rahisi upate kwamba nasema watu wafanye kitu fulani na wanaenda kinyume. Tumekuwa tunaenda pamoja na tunaongea lugha moja, ndiposa sasa nimerudi kwao kuwaomba kura na Ningependa kusema kuwa nimekuja kuomba kura kuwawakilisha katika masuala ya akademia, that is academic representative kwa School of Infocoms, shule ya mawasiliano na wanahabari. Kwa hivyo kwa ufupi ningeweza sema kuhusu safari yangu ya uongozi, na bado najua kuna safari mrefu. We still have a long journey to go, na tutapambana kuhakikisha kwamba kwa neema za Mwenyezi Mungu na usaidizi wa viongozi wengine tunaweza kufika pale ambapo tumeitwa kufika.
Okay. So it seems you have been a leader since your childhood. So swali lingine ningekuuliza, what is your agenda towards these elections? Ukichaguliwa unaweza fanyia watu wa Infocoms aje?
Kwa hivyo nimesema kwamba nawania wa huu uongozi wa kukuwa msimamizi wa masuala ya masomo, academic representative, School of Infocoms. Kwa hivyo kila mtu ana ajenda zake na yale ambayo angependa kuzungumza kwa watu ambao watamchagua, the comrades which have the power to vote and the power not to vote. So yale ambayo ningependa kuwaahidi, kwa sababu wengi tumeona ule uwezo ambao tumeweza kufanya kupitia uongozi wa chini ambao tumekuwa nao, na nimekuja kwao kwa mara ya pili kuomba ruhusa niweze kuwasaidia katika nyanja za juu kabisa, na yale ambao ningeweza kuwafanyia kabisa, zile my ambitions and the goals that I want to achieve. First of all, it is a service delivery to everybody, to the people of my school. You see, when we talk about service delivery, tunapoongelea utumishi kwa wote, kwa watu wote, tunaongelea kuhusu being there for the people, being there for everybody. You are always there on the ground kuhakikisha kwamba yale ambayo watu wako wanataka yanatimizwa kwa njia moja au nyingine. Najua kuna wale ambao watakuja waseme wanataka kitu fulani na unaona yenyewe hii haiwezekani, lakini there is a way as a leader you don't just wanasema when you are in a group discussion, wanasema interrupting politely. So you don't just, unawezi mwambia tu kwamba wewe kaa chini, hakuna chenye unasema haiwezi. Hapana, unamwambia hii yenyewe umesema hivi, lakini tunaona tufanye hivi na tufanye hivi, na hii itakubalika na administration ama uongozi wa shule. Kwa hivyo we are talking about service delivery, being there for these people. Sisi sote wana Infocommerce hatuwezi toshea kwa ofisi, lakini tukiwa na mwakilishi ambaye anatusimamia katika masuala ya akademia na hizi viwango zingine, anaweza tumika kama sauti yetu kwenda kutuwakilisha kusema kwamba mkuu wa shule, Dean of Studies, Head of Department, kumeharibika jambo fulani hapa School of Infocom na watu wanasema hivi ama tunasema hivi na tumeona tufanye hivi na hivi. Hivyo ndivyo tunataka tukue hapo kwa ajili ya watu wetu kuhakikisha kwamba yale malengo na matakwa yao yanaweza kutimizwa. Na pia kuna mambo na kuna kuanga na issues na transcripts maybe, for example, of which most leaders have tried, kila kitu inafanyika kwa wakati, na pia sisi tungependa kuendeleza hapo kabisa kwamba timetables zinatoka kwa wakati ambao unafaa, hazichelewi, na pia transcripts wale ambao wana apply wanapata kwa wakati ufaao, hazichelewi. Pia issues na missing marks pia zimekuwa, unajua siwezi kuja nikawaambia kwamba nitawajengea ghorofa, that is being unrealistic, but we want to be realistic and to talk about things that are there, things that are possible to be done, things that are there to be enforced, so that we are used as enforcement pillars to do these things and to ensure that they are being worked on thoroughly. So tunataka kwa pale pia kwa service delivery tumeangalia, nikiangalia pale School of Infocoms, sisi wana wengi sana tunasomea wanahabari, na ni sana sana ina deal na mambo na wanahabari na mawasiliano, communication and journalism. So we also need, kuna resource center pale, but the resource center Iko na vitu ambavyo pia tungependa kuongezea. Tuseme kwa mfano tukienda kule kwa maktaba, library, to read the newspapers. Unapata kwamba chumba hicho ni kidogo, hakitoshi watu wote ambao wanasomea wanahabari na mawasiliano. Kwamba tungependa pia ikiwa vizuri tuwe na pahali petu kama wana Infocommerce, pahali pa kuenda ndani kupata ile habari at first hand. Kuna wale ambao wanaandika articles wakuwe na ile fursa ya kupata yale magazeti kwa wakati ufaao na kuyasoma ili kuweza kuchangia mijadala mbalimbali na pia kuweza kujua kile ambacho wanaweza kuandika. Kwa hivyo naomba wakinieka pale, tutahakikisha kwamba tunakuwa na chumba chetu sisi kama wana Infocommerce cha kusomea, cha kufanyia special reading as far as info communication and journalism is concerned. Alafu nitajaribu nikuwe mfupi sana, lakini itabidi tuelewe kidogo. Alafu pale pa pia ningependa kuzungumzia kuhusu quality leadership. And when we talk about quality leadership, this is being there for everybody. Unaona, yani haubagui, haukui na ule ubaguzi, maybe unasema huyu ni mdogo, huyu ni mkubwa, huyu ni mnene, huyu ni mkonde. Unaona, unafanya kazi yako kwa usawa na bila kuzingatia aina yoyote ile, maybe ya kikabila ama aina yoyote ile. So long as mtu ametoka any, maybe tuseme mimi nazingatia sana Infocoms, but so long as ni comrade na anahitaji usaidizi fulani na anajua kwamba unaweza kumsaidia, ndio maana amekuja, we'll be there to give that leadership, to give direction, to show the way forward and to help where necessary, to give our support. And pia kuna yale masuala ya welfare, of which it is majorly dealt with by the general representative of the school, but we'll chip in, we'll always be chipping in as leaders to ensure that the welfare of every comrade is taken care of, whereby we support one another by advice, guiding and counseling. And kuna kitu ile ambayo mimi najua na kuna ile ambayo wewe hujui, lakini kupitia kukuja pamoja na kuweka mawazo pamoja, tunapata kwamba tunaweza kuchangizana kimawazo na inatusaidia. Tunaweza kuchangizana kifedha, financial support. Tunahakikisha kwamba mmoja wetu akipata na shida, we support him so that mambo na welfare inakuwa catered for vizuri. Alafu pia nimezungumzia kuhusu usawa. Alafu pia nataka kuongezea na kumalizia ku that just representation. Watu ni wengi na wanahitaji that representation. Kwa hivyo we'll always be there kuhakikisha kwamba in case of anything, we are there to present the grievances of the student to the management, to the administration, so that they are being acted on and worked on vizuri. So yale kama nilivyosema hapo mwanzo, hapo awali, sisi si wanasiasa wa nchi, national politician, ili tuagize vitu kubwa kubwa kama kujenga magorofa na kuleta vitu fulani, lakini we are there to enforce. Tuseme for example pale kwa school unapata lights maybe bulb imepasuka, kuna sockets zinahitajika, mambo na wifi. That is where we are majorly in. We chip in to ensure that that information is relayed to the management and it is worked on accordingly. So we are there pleading to you comrades to ensure, to urge you to vote us in as leaders. Mimi naomba binafsi, kwa sina ubinafsi, ila naomba kwa kitengo changu cha academic representative muweze kunichagua na tutaweza kuchangizana mawazo kabisa. Uko na ideas na mimi ambayo mimi maybe sijazungumzia. Kuja pamoja, tuweke vichwa pamoja ili tujue kwamba tunafanya aje kama pale School of Infocoms, na tunachangizana kimawazo kuhakikisha kwamba shule yetu tunaipeleka mbele. Kwa hivyo kwa sasa, kwa sababu ya muda, naweza sema hayo concerning of your question of what I will do to the comrade if given this chance to lead. Unaona? Kwa hivyo nimeweza kuzungumzia na najua kuna mengi ambayo yatatoka kwa watu na tutashughulikia as times comes by.
Okay. So the last question ningetaka kukuulizia. Many political aspirants have their different ways of selling their agendas. So, and one of them is through media, as tuko hapa.
So ningetaka kuuliza if you have any other way of selling your agendas to the comrades ama ni hii tu?
Aha. Muuliza swali mzuri sana Bwana Samuel presenter. Kuna najua nikiongea siwezi exhaust kila kitu kwa sababu kuna mbinu ambazo natumia ambazo maybe opponent wangu hawajajua na singependa wajue, lakini one of them is kuwatafuta nyinyi watu wa media, we support you, mtuweke hapo ili sasa hii media pia, we are media practitioners, to ensure that we give you our support so that we sell also our ideas, we share leadership quality ideas so that we know how we can help one another. Apart from this, we have social media platforms like WhatsApp, Facebook. We have groups there. Kuna groups za WhatsApp, kuna groups za Facebook, kuna pages za Facebook, kuna hata Instagram and Twitter. So we are there as politicians. We are leaders, but now it comes to a point.
So Mr. Apicha, you can just tell comrades to give you the vote tukimalizia.
Sawa sawa. Kwa hivyo tukimalizia, ningependa kuwashukuru sana kwa kuweza kunisikiza na kuweza kusubscribe kwa hiyo channel, kuweza kutenga muda wenyu na kunisikiza. Kwa hivyo mimi kutoka hapa sina la ziada ila kuwarai na kuwaomba wale ambao mmeweza kunisikiza na pia wale ambao ni rafiki zenu, na pia najua kupitia video hii nimeweza kuzungumza ndani ya watu kadhaa wa kadha. Naomba muweze kuniunga mkono, msimame na mimi katika hizi vita. Najua ni safari mrefu ila tulianza na lazima tukiyavulia nguo, lazima tuyaoge. Naomba mjiunge nami tuweze kuzungumza lugha moja, muweze kunipa kura zenu, na naamini kwamba kupitia kura zenu na kupitia uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaweza kushinda hizi vita, tutaweza kushinda hizi kura, na baada ya kushinda yale yote ambayo nimezungumzia hapa nitaweza kuhakikisha kwamba yanatimizwa na tutaweza kukuwepo kwa kila mtu kuhakikisha kwamba kila kitu inaenda sawa. Kwa hivyo karibuni sana mnisaidie kupita hizi kura, mnipe kura zenu. Tell a friend to tell a friend that we have a leader called Victor Amoka Apicha. Victor Apicha. Mnisaidie pale kwa Academic Representative School of Infocoms. Mungu atawabariki sana na tutazidi kufanya kazi pamoja. Kwa hayo machache, Mungu azidi kuwabariki sana. Ningependa kuwakumbusha muweze kusubscribe kwa hii YouTube channel ya kijana wetu Presenter Samuel ili tuweze pia kumsupport apate followers wengi na pia subscribers wengi, tuweze kumove pamoja katika YouTube channel yetu. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki.